بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya الرسالة المغنية في السكوت ولزوم البيوت، tuendelea na babu السكوت ولزوم البيوت. قال الإمام الحافظ أبي علي قال الإمام الحافظ أبو علي الحسن ابن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو علي الحسن بن أحمد ابن إبراهيم ابن شاذان قال أخبرنا أبو عمرو عثمان بن أحمد ابن السماك قال حدثنا جعفر بن محمد الخياط قال حدثنا عبد الصمد ابن يزيد الصائغ قال سمعت الفضيل بن عياض يقول في آخر الزمان عليكم بالصوامع. سمعت الفضيل بن عياض يقول في آخر الزمان عليكم بالصوامع. قلنا وما الصوامع؟ قال البيوت، فإنه ليس ينجو من شر ذلك الزمان إلا صفوته من خلقه. وكان يقول ليس هذا زمان الكلام، هذا زمان السكوت ولزوم البيوت. وقال أيضا ليكن شغلك في نفسك ولا يكن شغلك في غيرك، فمن كان شغله في غيره فقد مكر به. قال الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى: أورد رحمه الله هذا الأثر عن الفضيل بن عياض رحمه الله. Metaja na kuorodhesha katika shawahid chini ya mlango huu athar kutoka kwa Fudail ibn Iyad rahimahullah, wa huwa min ajillati ulama at-tabi'in. Fudail ibn Iyad ni miongoni mwa wanawavyuoni wakubwa watukufu katika wanawavyuoni wa tabi'in. Bimaana hawa ni wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Wa min fuqaha almuslimin rahimahullah, katika fuqaha wa Waislamu rahimahullah. Yaqul, asema fi akhir الزمان عليكم بالصوامع. الصوامع أصلا ni masinagogi. Katika zama za mwisho wahusieni mshikamane na masinagogi. Akaulizwa wama sawami'? Qala albuyut. Akaeleza kuwa anachokusudia yeye ni majumba. Fa innahu laysa yanju min sharri dhalika az-zaman illa safwatuhu min khalqihi. Kwa hiyo sio kila mmoja atasalimika katika zama hizo isipokuwa wale atakaowachagua yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake. Kwa ikifika zama ambazo fitna zitakuwa nyingi namna hii, basi ni watu walazimiane na majumba yao. تقدم معنا في حديث أبي أمامة رضي الله عنه أن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: من نجا؟ قال: املك عليك لسانك وليسعك بيتك. وليسعك بيتك. Tulitangulia kutaja katika kikao kilichopita hadithi ya Abi Umama kwa Uqba ibn Amir alimwambia Mtume sallam, man najaa? Mtume sallam akamwambia, imlik alayka lisanaka waliyasa'ka baytuka. Wa maana dhalika anna luzuma albuyut fihi najaa, maana yake ni kulazimiana na majumba na mtu kubakia katika nyumba yake, ndani yake kuna usalama na kujiepusha na shari. Bimaana annahu yalzamu albayta wala yakhruju illa limaslahatin mutahaqqiqatin diniyya au dunyawiyya. Bimaana alazimiane na nyumba yake asitoke isipokuwa kwa maslaha ambayo ana uhakika nayo katika dini yake na dunia yake. Amma idha kana ya'lamu min nafsihi anna khurujahu liithmin au khati'atin au liharamin au lima yuskhithu Allah azza wa jalla falyas'ahu baytuhu. Ama akiwa iwajua kwa nafsi yake kuwa kutoka kwake ni kwa ajili ya kuliendea jambo la haramu, madhambi, makosa, jambo ambalo lamkasirisha Allah, basi atosheleke na imtosheleze nyumba yake, bora abakie nyumbani, bali ni wajibu kwake kubakia nyumbani. Wala yakun khurujuhu minhu illa lima fihi manfa'atun lahu, wala isiwe kutoka kwake nyumbani kwake isipokuwa kwa jambo ambalo lina manufaa kwake yeye. Wa hadha huwa almuradu min luzumi albuyut, na hili ndilo linalokusudiwa katika maana ya kulazimiana na majumba. قال فإنه ليس ينجو من شر ذلك الزمان إلا صفوته من خلقه. وكان يقول رحمه الله: ليس هذا زمان الكلام، هذا زمان السكوت ولزوم البيوت. ولعل المصنف رحمه الله من هذا الأثر أخذ عنوان الرسالة وعنوان الباب الثاني منها. Pengine مصنف رحمه الله kutoka katika hii athar hadha zamanu sukut wa luzum albuyut, ndipo alipochukua unwan ya hii risala yake na unwan ya huu mlango wa pili, sababu huu mlango wa pili takriban ameuita kwa jina la risala babu sukut wa luzum albuyut, na risala yenyewe kaita risalatul mughniya fi sukuti wa luzum albuyut. Sheikh hapa asema pengine alichukua kwa maneno haya. والسكوت المراد به عن الشر والحرام والأمر المشتبه على الإنسان. Na hapa kunyamaza kinachokusudiwa ni mtu kunyamaza kutokamana na shari, kunyamaza kutokamana na jambo ambalo ni haramu na jambo ambalo limemtatiza, hajui ni sawa au si sawa kuyazungumza maneno yale, basi bora anyamaze. Na luzum albuyut adamu alkhuruj minha illa lima fihi khair, ni kule mtu kutotoka katika hiyo nyumba yake isipokuwa kwa jambo ambalo lina khairi.
والخروج من البيوت تارة يكون واجبا وتارة مستحبا وتارة يكون مباحا وقد يكون حراما وقد يكون مكروها بحسب الأمر الذي قصد الإنسان الخروج من بيته لأجله. Na mtu kutoka katika nyumba yake yaweza kuwa ni wajib, kama vile katika swala za wajib, swala za faradhi lazima zitekelezwe kwa jamaa. Na pia kuna uwezekano ikawa ni mustahab, pendekezo. Na wakati mwingine yaweza kuwa ni mubah, pia yaweza kuwa haram, yaweza kuwa ni makruh, kulingana na malengo ya yule anayetoka katika nyumba yake. Kwa nini atoka? Sasa pale litaangaliwa lengo lako. Ikiwa ni lengo ambalo laangukia katika moja hapa, litapewa hukumu. Qala wa qala aidan liyakun shughluka fi nafsika wa la yakun shughluka fi ghayrika faman kana shughluhu fi ghayri faqad mukira bihi, ay ishtaghl bi'uyubi nafsika, jishughulishe na aibu za nafsi yako. Watafaqad akhtaak, tizama uchunguze makosa yako ujirekebishe. Wataamal fi ma'asik وتفريطك في جنب الله ولا يكن شغلك الآخرين. Taamali maasi na upungufu mkubwa unaofanya katika ibada, alaka baina wewe na Mola wako, wala isiwe shughuli yako ni wengine katika mambo ambayo haifai, ukaingilia irdhi za watu, heshima za watu. Na hapa kuna tambihi muhimu sana, ingawa tuiache tafikia mahali pake Sheikh atahitaji hapa, lakini kuna watu ambao watatafsiri maneno haya kuwa basi haifai jambo la jarh wa ta'dil. La, hapa kusudi hii, sababu lile linaingia katika al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Wa kam min insanin shaghala nafsahu bi akharin وربما كانوا عند الله عز وجل خيرا منه. Ni wangapi katika watu waliojishughulisha na wengine wakati wale wengine mbele ya Allah huenda wakawa ni bora kuliko wao? Wangapi? Falladhi yanbaghi lilinsan an yushghila nafsahu bi'uyubihi an uyubi al-akharin, kile kinachompasa mtu ni kuwa ajishughulishe na aibu zake kutokamana na aibu za wengine. حتى إن بعض الناس قد تجده ينال من الآخرين طعنا وهمزا ولمزا وهو مفرط في واجباته وفرائضه. Wako katika watu ukiwatizama utawaona ni wenye kuwaingilia wenzao, kuwatia dosari, kuwasengenya, na hali ya kuwa yeye mwenyewe ana upungufu mkubwa kabisa katika mambo yake ya wajibu, katika faradhi ambazo Allah amemfaradhishia. ولهذا ينقل عن أحد السلف أنه قيل له: ما نراك تعيب أحدا ولا تذمه، فقال: ما أنا عن نفسي براض. Mmoja katika salaf aliambiwa, sisi hatukuoni wewe ukimtia aibu mtu au ukimsimanga mtu yoyote, bimaana hatukuoni ukisengenya wala ukizungumza watu. Akasema yule bwana, ma ana an nafsi biradhin, mimi mwenyewe siko radhi na nafsi yangu nianze kuzungumza watu. Ay shaghalahu amru nafsihi wa tafaqqudu halihi an ghairihi, jambo la nafsi yake limemshughulisha yeye na kule kujitizama hali yake kumemshughulisha. Faman kana shughluhu fi ghairihi faqad mukira bihi. Ukimwona mtu ajishughulisha na wenzake, tizama yule, amtizama yule mwingine katika jambo ambalo hafai kumzungumza mwenzake, ukamwona amsengenya, afanya umbea, katika hali kama hii, ujue yule mtu ameingia katika makr, amefanyiwa ni kama aliyefanyiwa makr, vitimbi bila ya kujijua.
Kwa hivyo ameingia katika ule mtego wa vile vitimbi bila yeye kujua. Wa innama an-nahyu 'anil kalami fima fihi ithmun min ghibatin au namimatin au sukhriyatin au istihza'in au nahwi dhalik. Na hapa kilichokatazwa ni yale mazungumzo ambayo ndani yake kuna dhambi, kusengenya, umbea, kufanya maskhara na istihza. Wala yadkhulu fi dhalika ma kana min al-kalami nushan lidini Allah tabaraka wa ta'ala mimman huwa ahlun linnasiha. Lakini hapa haingii katika maneno yale ambayo ni nasaha katika dini ya Allah kwa yule ambaye ni mtoaji nasaha, astahiki kuwa huyu ni mtoaji nasaha. Amrun bil ma'ruf au nahyu an munkarin au tahdhirun min batilin au nahwi dhalika, kuamrisha mema, kukataza maovu, kutahadharisha kutokamana na batil na watu wa batil na mfano wake. Hii haingii hapa. Hii ni tambihi muhimu sana. Na mara nyingi hizbiyun ukiwaona wakiwa wajitetea watumia nusus kama hizi wakaziweka mahali ambapo sipaki. Kwa yule asiyefahamu aweza tukitikisa kichwa kweli kweli, kaona amepata faida kubwa sana, kumbe ameletewa athar sahih, maana yake iko sawa kabisa, lakini ikawekwa mahali ambapo sio pake, ikawekwa mahali ambapo sio pake. Kwa mtu achunge katika jambo hilo. Ahlul bid'ah hupenda sana kutumia mambo kama haya. وهذا الاحتراز الذي ينبه عليه وصيانة للسان قل من يسلم منه إلا من وفقه الله عز وجل. Na huku mtu kujizuia ambako atanabaisha hapa na kuhifadhi ulimi ni wachache katika watu sana wanaosalimika, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha, ni wachache sana. وللإمام ابن القيم رحمه الله تعالى كلام قريب من كلامه الذي سبق يقول فيه. Maneno mazuri Ibn Qayyim yamefanana na maneno mengine ambayo tumeyataja huko nyuma ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, asema: ومن العجب أن الإنسان يهون عليه التحفظ والاحتراز عن أكل الحرام والظلم والزنا والسرقة وشرب الخمر ومن النظر المحرم وغير ذلك. Katika mambo ya ajabu waweza kumuona mtu ni sahali kwake kujizuia kutokamana na kula haramu, dhulma, zina, wizi, kunywa pombe, kutizama haramu na mengineo katika mambo makubwa ya haramu. Wayasubu alayhi tahaffudh min harakati lisanihi, lakini ni ugumu sana kujizuia kutokamana na ulimi wake. Ile haraka ya ulimi wake hawezi kuizuia. Hatta tara ar-rajula yusharu ilayhi bid-dini waz-zuhdi wal-ibadati وهو يتكلم بالكلمات من سخط الله لا يلقي لها بالا ينزل بالكلمة الواحدة منها أبعد ما بين المشرق والمغرب. Sema mpaka utamuona mmoja wao anayenyoshewa vidole kwa dini, namna alivyoshikamana na dini na zuhdi na ibada, na aweza kuzungumza maneno katika maneno ya kumkasirisha Allah hata asiyetia akilini, ikawa ile kalima aliyozungumza ni sababu, kalima moja ya yeye kutumbukia ndani ya moto wa Jahannam umbali wa mashariki na magharibi, baina ya mashariki na magharibi. Wa kam tara min rajulin ab'ada 'anil fawahishi wadh-dhulm, ni wangapi katika watu utaona wako mbali kabisa na mambo machafu na dhulma. Walisanuhu yafri fi a'rad al-ahya'i wal-amwati wala yubali ma yaqul, ulimi wake utaona wazungumza katika irdhi na heshima za waliokuwa hai na maiti, wala hajali kile anachokisema. Wa idha aradta an ta'rifa dhalika fanzur ila ma rawahu Muslim fi sahihihi min hadithi Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam qala rajulun wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Mfano mzuri, yule bwana ambaye alikuwa ni abid, Na mwenzake alikuwa ni mtu wa maasi, akaapa na kusema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah hawezi kumsamehe fulani. Hadha kalamun kathirun au kalima wahida? Angalieni vizuri, ni maneno mingi ama neno moja tu? Neno moja, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, machache tu. Kalimatun wahida, laysa kalaman kathiran wala ayaman wala shuhuran wa huwa yatakallam, si maneno mingi eti masiku mingi yazungumza, miezi, la. Wa inma hiya kalimatun wahida, ni kalima moja. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbabtu amalak. Muona ujub, mtu kujiona na akawaona watu wote wameangamia, akawaona wenzake wamefukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye peke yake ndiye atakayeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nani yule anayeniapia mimi kuwa sitomsamehe fulani, basi nishamsamehe, na amali zako wewe unayeapa, amali zako nimeziharibu, sikubali hata moja. فهذا العابد الذي عبد الله ما شاء أن يعبده أحبطت هذه الكلمة الواحدة عمله كله. Tizama huyo abid, mtu wa ibada nyingi ambaye amemwabudu Allah siku ambazo Allah amemjalia kumwabudu, ameharibu kwa kalima moja amali zake zote. وفي حديث أبي هريرة نحو ذلك، ثم قال أبو هريرة رضي الله عنه: تكلم بكلمة أوبقت دنياه وآخرته. Amezungumza neno tu, neno lile ikawa ni sababu ya yeye kuangamia na kuharibiwa dunia yake na akhira yake kwa neno moja tu. Kwa hivyo ni kheri kubwa mtu kushikamana na nyumba yake na kunyamaza, ikiwa atazingatia kweli kile anachokitamka. Lakini wengi katika watu wako mbali kabisa na mafunzo kama haya. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.